Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, Hezbollah imetoa taarifa kuhusu mkakati mpya wa kijeshi na maendeleo ya vita kusini mwa Lebanon. Taarifa hiyo ilitoka baada ya kuthibitishwa kwa kifo cha mshirika wa karibu wa Hezbollah na Iran, kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar. Kulingana na taarifa kutoka kwenye chumba cha operation cha Hezbollah, mkakati mpya wa kijeshi umewekwa kulingana na maagizo ya uongozi wa harakati Hezbollah na utekelezaji wake utaonekana kupitia maendeleo na matukio katika siku zijazo. Taarifa hiyo imesema kuwa Hezbollah inawapa na inaendelea kuwapa wanajeshi vamizi wa Kizayuni Israeli hasara kubwa kwa kuwa wanajeshi pamoja na kuharibu vifaa vyao, ikiwa ni pamoja na maafisa na askari kwenye viwanja vya mapambano kusini mwa Lebanon hadi ndani ya maeneo ya adui nchini Israeli. Taarifa hiyo imeeleza kuwa jeshi la Israeli limepeleka majeshi matano ya ardhini yenye zaidi ya maafisa na askari 70,000 pamoja na mamia ya mizinga na magari ya kijeshi. Kwa upande mwingine, mamia ya wapiganaji wa Hezbollah wamejiandaa kikamilifu kupambana na uvamizi wowote wa Israeli kuelekea vijiji vya kusini mwa Lebanon. Katika kueleza zaidi kuhusu mapambano ya ardhini, taarifa hiyo ilieleza kuwa kumekuwa na ongezeko la mashambulizi ya kishujaa ya wapiganaji wa Hezbollah katika wiki iliyopita, ambapo makumi ya askari wa Israeli walithibitishwa kuuawa kutokana na shambulio la ndege isiyo na rubani. Vikosi vya Israeli vilianza mashambulizi kutoka ukanda wa mashariki na magharibi na vilielekea vijiji 7 vikitegemea msaada mkubwa wa anga na mizinga. Hata hivyo, Hezbollah imesema kuwa kwa kutumia mpango wa awali wa shamba la vita, wapiganaji wake waliweza kuzuia njia za majeshi ya Israeli na kuvitia vikosi hivyo kwenye mitego iliyoandaliwa vizuri ndani ya baadhi ya vijiji vya mpakani. Matokeo yake yalikuwa ni mapigano makali katika vijiji kadhaa ambapo Hezbollah ilithibitisha kuua angalau wanajeshi 10 wa Israeli na kujeruhi wengine 150 na pamoja na kuharibu mizinga 9 ya Merkava na magari 4 ya bodoza ya kijeshi. Hezbollah pia imesema kuwa nguvu yake ya makombora inazidi kuongezeka kila siku na imeelekeza mashambulizi katika maeneo ya majeshi ya Israeli na kambi za kijeshi mpakani. Mashambulizi hayo yametumia makombora ikiwemo yale ya usahihi wa hali ya juu yaliyotumika kwa mara ya kwanza na yalifanikiwa kufika hadi makazi na miji iliyokaliwa kimabavu kaskazini mwa Israeli na kambi za kijeshi ndani ya Israeli. Vilevile Hezbollah imeangazia ongezeko la matumizi ya ndege zisizo na rubani, yani drones, katika kushambulia kambi za kijeshi za Israel. Ndege hizo zinatumika pia kwa upelelezi na baadhi zina ubora wa juu na zinatumiwa kwa mara ya kwanza. Hezbollah inasema kuwa katika siku za nyuma drones zilirusha zikiwa tayari kuharibiwa na Israeli, lakini zilikusanya taarifa muhimu kuhusu ulinzi wa jeshi la Israeli. Taarifa ambazo kwa mujibu wa Hezbollah zimeendelea kuleta matunda katika kujibu mashambulizi kutoka kwa Israeli. Uongozi wa chumba cha operation cha Hezbollah pia umesema kuwa kikosi chake cha ulinzi wa anga kimeendelea kukabiliana na ndege za kijeshi za Israeli zikiwemo zile za mapambano na upelelezi na kufanikiwa kuangusha drones 2 za Hams 450 kutoka Israeli. Kwa mujibu wa tathmini ya Hezbollah, tangu kuanza kwa operesheni za ardhini, Israeli imepoteza takriban askari 55 na kupata majeruhi zaidi ya 500. Hii ni pamoja na kuharibiwa kwa mizinga 20 ya Merkava, magari 4 ya bodoza, gari moja la kivita na gari moja la kubeba askari. Israeli ilianzisha operesheni ya uvamizi wa ardhini kusini mwa Lebanon tarehe 1 Oktoba na mpaka sasa haijaweza kudhibiti kijiji chochote kikamilifu karibu na mpaka. Hezbollah inasema kwamba baadhi ya mafanikio ya Israeli ni sehemu ya mkakati wa kuwaruhusu majeshi ya Israeli kusonga ndani ya maeneo yenye miinuko ili waweze kuwavamia kwa urahisi kwenye mitego ya Hezbollah. Siku ya Ijumaa, jeshi la Israeli lilitangaza kuwa wanajeshi wake watano wa kikosi cha Golan Reconnaissance wameuawa kusini mwa Lebanoni, wakiwemo kamanda wa kikosi, kiongozi wa kikosi na kiongozi wa kikundi. Vyombo vya habari vya Kiyahudi vimeripoti kuwa zaidi ya askari 50 wa Israeli walijeruhiwa katika mapigano ya kusini mwa Lebanoni siku ya jana. Hezbollah inaendelea kusisitiza kuwa orodha ya hasara ya Israeli bado haijajumuishwa hasara za majeshi katika kambi za mpakani na maeneo mengine ndani ya Palestina yaliyokaliwa kimabavu na Israeli. Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, baada ya ripoti hiyo, thabiti kutoka Hezbollah. Mataifa mengi ya Magharibi yameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu mzozo unaoendelea kati ya Hezbollah na Israeli. Mataifa kama Italia kwa mara ya kwanza yamekosoa mashambulizi ya Israeli kwenye maeneo ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanoni, yakidai kuwa ni ukiukwaji wa kanuni za kimataifa. Aidha, kuna shinikizo kwa Lebanoni kuhakikisha utekelezaji kamili wa azimio la Umoja wa Mataifa 1701 lililomalizika vita ya mwaka 2006. Kwa upande mwingine, viongozi wa Magharibi wanatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuendelea kushinikiza Lebanoni kumaliza vita badala ya Israeli, wakitaka kumaliza ushawishi wa Irani kwenye kanda kupitia Hezbollah. Hali hii inaashiria mwelekeo wa mataifa ya Magharibi kukabiliana na mtazamo wa kisiasa na kijeshi wa Mashariki ya Kati. Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, kwa ujumla Irani imeelezea wazi msimamo wake juu ya hali ya mgogoro kati ya Hezbollah na Israeli, ikiashiria kuunga mkono operesheni za Hezbollah dhidi ya Israeli. Tehran inachukulia hatua za Hezbollah kama sehemu ya upinzani dhidi ya kile kinachoitwa uvamizi wa Israeli na inaonya kuwa shambulio lolote kubwa la Israeli litaamsha majibu makali zaidi kutoka kwa Iran na washirika wake wa kikanda. Hii ikiwa ni sehemu ya mkakati wa Iran kuonyesha mshikamano na makundi kama Hezbollah, huku ikijaribu kuweka shinikizo dhidi ya Israeli, hasa kwa sababu mgogoro unaweza kupanuka hadi kuwa mapambano ya moja kwa moja baina ya nchi hizo mbili. Pia wanamgambo wa Irani hasa kutoka Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu yani IRGC wameongeza vitisho vya mashambulizi makali iwapo Israeli itaendeleza operesheni kubwa zaidi dhidi ya washirika wa Iran Lebanon. Aidha, wachambuzi wanataja kuwa Iran inakabiliwa na changamoto ya kuweka kufanya maamuzi ya mseto kati ya kujizuia kushiriki moja kwa moja kwenye vita na kuonyesha kuwa bado ni mshirika imara wa Hezbollah. Ikiwa Israeli itafanikisha mashambulizi makubwa ya kimkakati kama vile yale yaliyolenga miundombinu au maeneo nyeti ya kijeshi ya Hezbollah, Iran inaweza kuhisi kulazimika kuingilia moja kwa moja mgogoro huo, hali inayoweza kusababisha vita pana zaidi kati kanda nzima ya Mashariki ya Kati na Ghuba nzima ya Uajemi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.